Karibu Tuzo Online.
Naam, kutoka katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hivi ndivyo ambavyo wananchi wanawasili hapa katika uwanja huu wa kimataifa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Kongo ambako wanaenda kucheza mchezo wao wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya TP Mazembe. Hawa ni kocha Cedric Kaze akiwa na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, namna hiyo wanavyoingia, lakini pia Zawadi Mauya. Kikosi hicho cha wananchi kikiwa kinaendelea kuingia hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa ajili ya mchezo ambao utafanyika kule nchini Kongo. Kama ambavyo nimekujuza, ni mchezo wa kukamilisha kundi dhidi ya TP Mazembe. Ibrahim Bacca beki kitasa kwelikweli na amekuwa mwiba kwelikweli kwa siku za hivi karibuni, pindi anapopata nafasi basi amekuwa akitumia vilivyo. Na wachezaji wengine hawa Yanga, Metacha Mnata, Dennis Nkane bwana mdogo ambaye alikuwa kwenye majeraha ya muda mrefu, kwa hivi sasa anarejea katika kikosi cha Yanga, na hapa naye ni sehemu ya kikosi cha msafara wa watu 44 ambao wanasafiri kuelekea kule nchini Kongo ambako mchezo utachezwa siku ya tarehe 2 dhidi ya TP Mazembe majira ya saa 10 kamili za jioni. Na msafara huo wa Yanga ambao kama nilivyokujuza una watu takribani 44 ikiwemo vigogo kadhaa ambao nao pia wataungana na kikosi hiki cha Yanga, akiwemo rais wa kikosi hicho cha Yanga Engineer Hersi Said, lakini makamu wa rais Arafat Haji, na kuna taarifa kwamba hata mwekezaji Ghalib Said Mohamed naye atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kinaelekea kule TP Mazembe, na mashabiki wengine pia wanasafiri kupitia basi, na yote ni kwenda kuanikiza kuhakikisha kikosi chao basi kinaenda kupata ushindi dhidi ya TP Mazembe na kuongoza kundi ambalo mpaka hivi sasa wao ndio vinara baada ya mchezo wa mwisho kufanikiwa kuifunga klabu ya US Monastir kutoka kule nchini Tunisia. Na US Monastir wao watakuwa wanamalizana na klabu ya Real Bamako ambayo ndiyo nayo inajitafuta tafuta na haikuwa na msimu mzuri, japokuwa ilifanikiwa kumfunga TP Mazembe kwenye mchezo wa mwisho kipata ushindi wa mabao 2-0 kwa 1 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo wao watamalizana huko na kila mmoja anatamani kuona anaongoza kundi, Waarabu US Monastir, lakini pia klabu ya Yanga nayo inatamani kuona ikimaliza kama vinara ili kuwe na uafadhali wanapoenda kwenye hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali, kwa sababu yule ambaye anaongoza kundi anapata faida mara mbili. Kwanza atakuwa na nafasi ya kupata mpinzani ambaye ameshika nafasi ya pili kwenye kundi jingine, na siku zote anayeshika nafasi ya pili hawi kama yule ambaye ameshika nafasi ya kwanza. Lakini pia unaweza kupata bahati ya kuanzia nyumbani na kisha ukaenda kumalizia mchezo wako ugenini. Kwa hiyo mchezo wako ukaanzia ugenini na ukamalizia nyumbani. Kwa hiyo unakuwa unapiga hesabu zako vizuri kabla ya kumalizana na mpinzani wako. Kikosi cha Yanga ambacho kimeondoka hapa, kuna baadhi ya wachezaji ambao wao walikuwa kwenye timu za taifa na hao wataungana na kikosi huko huko Kongo. Kuna wengine walikuwa tayari Kongo, kina Fiston Kalala Mayele ambao wao wana timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo wao watarejea tu nyumbani kwa sababu Kongo ilikuwa inacheza na Mauritania. Lakini wengine ambao walikuwa kwenye timu zingine kina Kennedy Musonda na kadhalika nao wataungana na timu moja kwa moja kule Kongo. Kwa wale ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania, wao wamepata nafasi ya kuondoka na kikosi kwa sababu baada ya mchezo walirejea kambini Avic Town, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za klabu ya Yanga wakieleza kwamba hivyo ndivyo ambavyo kikosi chao kitakutana kwa wachezaji ambao walikuwa timu za taifa, lakini kwa wachezaji ambao wao walikuwa timu ya taifa ya Tanzania na wale ambao walikuwa wanaendelea na mazoezi. Na kama ulivyoona sehemu ya kikosi pia Dennis Nkane, wachezaji ambao walikuwa kwenye majeruhi ya muda mrefu isipokuwa Bernard Morrison ambaye Hapa airport hajaonekana, lakini kwenye baadhi ya klipu ambazo ameonekana yeye alikuwa pia anaonekana na Dennis Nkane wakiwa wamerudi ama wamerejea na wanaendelea kufanya mazoezi mdogo mdogo ili waweze kuwa fiti. Kwa hiyo wale wachezaji wote ambao wako fiti basi wanaondoka namna hiyo na kikosi cha Yanga. Safari yao itaanza majira ya saa 5 kamili za asubuhi kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, na baada ya hapo ndivyo ambavyo safari yao itakuwa imeelekea. Lakini kitu kingine ambacho klabu ya Yanga ilieleza itaenda kukifanya kule Kongo ni tukio la kusaidia jamii. Hata walivyokuwa wameenda kucheza na Real Bamako tuliona wakifanya hicho kitu kule ugenini, kule nchini Mali ambako walienda kwenye moja ya familia za chini na kutoa msaada. Na kuna clip moja ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wa Kongo wakiwa wanamuomba msaada Engineer Hersi kwamba tunaomba utusaidie, tuna mazingira magumu, tunajua umekuwa ukisaidia watu, basi tunaomba utusaidie. Na kwenye app ya Yanga taarifa ile ilitolewa na Yanga, wakasema watahakikisha wanaenda kusaidia pindi ambapo watakuwa wameelekea kule Kongo. Lakini pia wamezungumza kwamba watakuwa na zoezi la kuandikisha wanachama wapya, lakini pia kuzindua matawi nchini Kongo kutokana na ukubwa wa wachezaji wengi kutoka Kongo ambao wanao kwenye kikosi cha Yanga. Wanaamini wana mashabiki wengi pia kule nchini Kongo, kwa hiyo itakuwa nafasi kwao kuanzisha matawi na kuendelea kutengeneza ukubwa zaidi kadiri ya siku zinavyokwenda, wakiwa wamejinasibu wanaenda kutengeneza Yanga ambayo inakuwa na kiwango kizuri kwenye michezo ya kimataifa, na ndio maana hata msimu huu wanasema wamefanikiwa kwenda hatua ya robo fainali. Na makamu wa rais wa klabu ya Yanga yeye amezungumza na kusema kwamba Yanga ndio ambayo ina heshima ya kutetea nchi na wanaenda kutuma salamu kwamba tumekuja robo fainali na hatujaja kizembe na tutatoka tukiwa vinara wa kundi hilo. Kwa hiyo wanaimani wataenda kupata ushindi na nguvu ya mashabiki ambao wanasafiri kupitia basi kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yao, basi itakuwa ni kitu cha ziada kwa wachezaji kutambua kwamba wapo ugenini, lakini mashabiki bado wameona waweze kuwasapoti huko huko ugenini wakiwa wamelipa shilingi 700,000 kama nauli, lakini pia maradhi na chakula na tiketi ya kwenda kuingilia huko. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online.